Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamleta Kristo ndiye asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sababu isingelikuwa Kristo kama maisha yetu yamebadilika. Sikuwa na mpango wa kushukuru, lakini wakati nimesimama hapa na watoto wangu ndio maana mimi nakumbuka nimwambie tu Mungu asante. À la prochaine tutafika tushukuru Mungu sababu tunayo deni. Na kitu kinachofanya nisimame mbele zenu ni mshukuru Mungu. Usiku wa leo tuliona mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Mungu alitutetea. Ilikuwa vendredi, nyumba yote tukaingia kwenye maombi. Mtoto mmoja alileta idele ndiye sema mama tuingie kwa maombi vendredi, sie wote. Tukamuunga mkono tukaingia maombi nyumba mzima. Na wakati tulimaliza maombi tukashukuru Mungu. Ilikuwa usiku wa leo tulisikia yenye ilipitika usiku mzima. Radi zilikuwa saa mvula. Na kwa hiyo kama nimesimama, radi moja ilipiga ndani ya nyumba ikaachanisha resho ya gaze. Mungu ahimidiwe sababu chupa ya gaze iko ndani gaze lakini haiko explode. Ile ndio tunafika tumwambie Mungu asante. Na inayofuata tutaleta shukrani zetu tu kwa Mungu kwa sababu tuliona Mungu mzima. Amen.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wa madhabahu sana tena sana kwa makuu na maajabu alinitendea mwa hii mwaka. Nilikuwa mgonjwa sana tena sana, ni Mungu wa madhabahu kuniachilia. Nasema jina lake libarikiwe. Tena namshukuru Mungu sana tena sana kwa Mungu wa MCSA kwa makuu na maajabu alinitendea tena. Sasa nilikuwa nasoma, niliweza iti Mungu kama akinibariki na diplome nitakutumikia. Mais depuis Mungu anibariki siaweza mtumikia na sawa kila siku. Mais leo kama Mungu alinitosha mwele pepo, nasema jina lake libarikiwe.
Hallelujah. Asante.
Kuanzia leo hata mimi nitatumikia Mungu wa MCSA kwa sababu alinitoa mbali.
Amen.
Yesu nanga témoignage.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bantu tuko na furaha sana tena sana. Tunamshukuru Mungu kwa Eric Mshengezi na Mama Rachel, Mungu awabariki sana. Ninashukuru Mungu sana kuona nilikuwa mjamzito, nilipita maisha ya shida kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Nilikuwa mgonjwa, nilitatizwa na magonjwa. Ewa, sikuwa sijui kama mimi naweza sema, lakini Mungu wa wazazi aliniponya, akanifungua kwa amani na salama.
Hallelujah. Asante.
Ninashukuru tena Mungu kwa kunipatia mama mzuri. Nashukuru tena Mungu sana kwa kunipatia mume mzuri.
Amen. Pale ndio. Pale ndio pale kabisa.
Ananichunga, ananifunikia aibu kila itwao leo.
Amen.
Nasema Mungu wa Baba, Mungu akubariki. Nashukuru Mungu wa wazazi, mama Mungu akubariki. Ewana, nilikula nikasaza, mama alinilea. Kaka, Mungu akubariki kwa kuchagua mama mzuri. Karibu kwetu. Tunashukuru Papa, Mungu akubariki kwa kutupatia mama mzuri. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitakosa shukuru wazazi wangu wangisi wanatulea, wangisi wanatukumalisha. Na sitakosa sema shukuru intercession yote mzima kutupiganisha kwa maombi yenyewe kama anatuombea. Na kanisa mzima nayo kutuachilia, ninasema amen.
Jina mtoto jina yake Lydia.
Karibu baba. Tunataka bariki Lydia Mashariki. Bwana wa majeshi Elohim, tunasema asante tena siku ya leo, umeongeza tena communauté yetu Kristo, umeleta tena mjakazi ndani ya wajakazi Kristo, jina lako lipewe sifa. Tunamwacha Lydia Mashariki mikono yako, Acha akomale ndani ya utukufu wako. Magonjwa, laana, balaa, mikosi iende mbali na maisha yake. Kamba za kijamii ya kwamba baba yake na mama yake, yeye isimupate katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana ulimwengu mzima popote atakapopita wajue ya kwamba amebeba Mungu wa MCSA, na watu waendelee kujua ya kwamba uko Mungu mzima. Tunambariki tangu leo na hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen.
Na miso abo bakolela basili kobungisa baninga.
Nilifika hapa 2024, tulikuwa si famille sasa tulianza ingia hapa. Na hivi tuko 2026, Mungu anatusaidia tunakuwa sept famille na huyu ni mtoto wa 5. Donc 4 garçons et une fille. Lakini Mungu alisema mtoto wako wa kwanza wa fille atabarikiwa mkanisa ya MCSA. Sikuwa nadhania kama nitafikaka tena hata hapo ubie nitaonaka huyu mtoto. Ifa 2 jours sijui huyu mtoto. Mungu mwenyewe apewe sifa. Nisemaka tu unataka niopere mie mwenyewe si agonjwaka. Mungu wa papa Erike na mama Rachel. Mungu nishindie watoto wangu bangali badogo. Nikakana nilia tule Kristevi. Mungu wangu nani atanichungia Kristevi wangu? Nadhani mnajua vile nilipitia kwa Kristevi. Sasa huko naomba tu Kristevi asa ndio. Nikasema Mungu nishindie huko musali mimi naingia. Nitoke na mtoto wangu. Siku tu ya kwanza kutoka mpango kutembea ninambeba mkanisa wambarikie. Mungu wa mama, Mungu wa baba, Mungu wa watu wote wanaombea wajawazito. Mungu awabariki na kuwapatia, lakini Mungu awaongezee masiku na upendo. Jina ya mtoto ni Christiana Amani Mshagalusi.
Yote tunaongezeka ba disciple. Mungu wa couple visionnaire anatuongezea tena ba disciple. Mungu aendelee kutenda muujiza na azidishie tena wazazi yake. Ombea basi Christiana. Père, Dieu Tout-Puissant, le maître des temps et des circonstances, tu as manifesté combien de fois que tu es bon. Et nous voici, nous venons encore de toucher cet homme, ta servante, que tu viens encore une fois de mettre Yahweh sur cet autel. Toi seul, tu as dit, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Merci parce que tu viens d'animer l'esprit prophétique dans la vie de cet enfant. Bénis Christ et vie, laisse qu'il grandisse, Yahweh, dans ta stature et dans ta volonté. Tous les combats ne soient pas ces combats, mais que ça devienne des combats dans le nom de Jésus-Christ. Père, laisse qu'il soit, Papa, une bonne offrande et une bonne odeur devant de toi. Qu'elle te serve comme Yahweh Samuel t'a servi dans le temple. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que tous ses ennemis soient tes ennemis et tout celui qui l'aimera, Père, que tu l'aimes aussi davantage. Et nous fermons toutes les portes de l'enfer, des esprits sataniques et des sorcelleries, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que la santé soit son partage, que l'intelligence et la sagesse soient son partage, et que nous sommes entrés, Papa, de le mettre, Yahweh, à l'abri de ta main puissante, contre, Papa, des liens familiaux, des poursuites et des réclamations, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous te bénissons, Papa, que le bonheur et la grâce continuent, Yahweh, à les servir et à l'accompagner jusqu'au jour de l'enlèvement. C'est dans le nom de Jésus-Christ nous avons ainsi prié. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tunakia kurudishia Mungu utukufu kwa matendo makubwa kwa tutendea. Avant niseme yenye natuma tunasimama, mimi nakumbuka kwanza ni experience yenye nilipitiaka. Avant mariage, mama Diane aliniambiaka, mimi nakulota gogo uko ILPG uko nalia. Lakini mimi nafika kukutana kwenye huko, mimi nakuuliza nini uko alilia? Nikaambia mama Diane wananiiba mtoto.
Mama Diana akasema mtoto, nikamwambia ndio, akasema niite ba policier. Nikamwambia ita mama Diana. Akasema avant niite, ngoja tuende kwa mama iko kukanisa. Tukafika hapa kukanisa, mama akasema acha usibaite, lakini umuombee. Mama Diana kaanza niombea vile mundoto, kisha nikamwambia acha maombi, gusa kutumbu yangu, mtoto anarudia. Akatoka mundoto akaniambia asa akaanza tomboka, unaniambia mtoto anarudia, sione mtoto. Nikamwambia gusa tumbo, mtoto amerudia. Mama Diana akaniita na ametoka mndoto, akaniambia omba sana, ni vita ile inaanza. Nikamwambia Mama Diana nao uniombee. Tukatwala 3 jours ya maombi, iko na niombea na naombea mai na iko mbali yakia ishi huku. Anaombea mai, mimi nakunya, naambia Mungu kama hitaji ingine itakuwa, lakini ya mtoto gisi uliruhusu nione amerudia na afike asipate ile hitaji. Mungu akanibariki, tukafaa ndoa. Après nikabeba mimba, sikupataka hitaji ya mtoto. Niko mimba, grande sœur akaniambia naye mwanafata mama Vero, mina kulota niko nakia kwako, lakini mtu ananisimamisha ananiambia nirudie nikie kuambia kama mtoto moko naye mtumbu njo Pierre ni jiwe la msingi. Akaniambia Mungu mwele mtu ananiambia mwatagusaka kwa ule mtoto, mie ndatangulizaka mkono yangu, na mwatapendaka mlaani ndatangulizaka laana yangu. Ule mtoto wende kukanisa, akasema anaingililiaka ku MCSA, umwambie afate mama Rachel aombe ile tumbo, na mama Rachel aseme neno ya mzuri juu ya ule mtoto asipatake na magonjwa. Nikakuyaka nikaambia mama Rachel, mamangu akaniombea, mama merci beaucoup. Nashukuru Mungu sana. Mama wakujuaka kama nilikuwa niko apitia vile vyote, Mungu akabariki, nikazala kwa utofauti kabisa. Mtoto akaendelea kukomala, mama na kwake kwa tusurveiller bote. Siku moja mama ananiambia, gogo, mbona mtoto anenepe? Nikaambia mama, mimi namnyonyeshaka na patia mtoto yote. Mama kanitopokea kaniambia hapana, wende uone pédiatre. Mama kanipa makuta akosa hizi kumbuka. Nikaenda ona pédiatre akaniambia hakuna problème. Akaniambia renforcer basi bui ya mtoto gogo njoo ae. Mama Diane na kakuya bakakuwa ananitia pression sana. Nikamwambia mimi napatia mtoto yote na hakuna problème. Mama Vero bakaanza kuwa ananinyang'anya mtoto. Hanenepe, nasema sijue. Kumbe ilikuwa tu njo mwili ya mtoto, me walinitia pression na nilifanya. Mimi nashukuru Mungu sana. Le 1er avril bébé wangu alifaa 2 ans. Sikuweza shuhudia kushukia kukuaka na ifale tukweshie bote. Mimi nashukuru Mungu sana 2 ans ya mtoto. Sijue gisi mtoto anaingiaka ko sérum. Siaonaka mtoto wangu anagonjwa. Mungu wa madhabahu gisi aliahidiaka kwa huyu mtoto anaendelea kumchunga sana. Tena mimi nashukuru Mungu sana. Protection divine iko natutilia ina nei, Mungu anatuchunga, hakuna kazi lakini Mungu kwa tuvika utukufu na Mungu wa madhabahu anatuondolea hitaji ya mfanga. Mimi nashukuru Mungu.